Mpendwa mfuatiliaji wa NiaMedia, ambayo inaendelea kukuletea mfululizo wa makala, taarifa na matukio mbalimbali. Moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa kutoka huko nchini Finland ambayo inasema kwamba serikali ya nchi ya Finland yatangaza kujiunga na Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi, yani NATO. Habari kamili inasema kwamba serikali ya nchi ya Finland imetangaza kuwa itawasilisha ombi la kujiunga na muungano wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO, yani Northern Atlantic Treaty Organization, baada ya chama tawala cha nchini humo kuunga mkono hatua hiyo. Bunge la nchi ya Finland linatarajiwa kuunga mkono uamuzi huo katika siku chache zijazo. Aidha, uamuzi huo unakuja wakati ambapo nchi ya Urusi inaivamia nchi ya Ukraini na inaonesha mabadiliko makubwa katika msimamo wake wa muda mrefu wa kutoegemea upande wowote. Rais wa nchi ya Finland Mheshimiwa Sauli Niinisto amesema anakubaliana na serikali na kwamba atashauriana na bunge la nchi hiyo kabla ya kutangaza uamuzi huo. Wakati wa mkutano wa pamoja na wanahabari akiwa na waziri mkuu wa nchi hiyo Mheshimiwa Sanna Marin, Mheshimiwa Niinisto ameitaja siku hii kuwa ya kihistoria na kusema kwamba enzi mpya inafunguka. Chama cha kisoshalisti cha Sweden pia kinatarajiwa kuunga mkono uamuzi huo wa kujiunga NATO, yani Northern Atlantic Treaty Organization. Kumekuwa kuna taarifa za kuhusiana na nchi ya Finland pamoja na Sweden kuweza kujiunga na Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi NATO mara baada ya majeshi ya simu ya kutoka nchini Urusi kuivamia nchi ya Ukraine na kuleta mashambulizi makubwa yaliyosababisha maafa makubwa ya kibinadamu ikiwemo vifo pamoja na kuharibiwa kwa mali na miundombinu ya nchi hiyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia, lakini tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu.